Nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amecharuka kwelikweli mara baada ya Diamond Platnumz. Nilikupa taarifa hapa kwamba Diamond Platnumz ameutumia wimbo wa IBRAAH copy and paste kwenye posti yake aliyopost kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kwa hiyo mara baada ya Diamond Platnumz kutumia wimbo wa IBRAAH kwenye posti yake, kidogo kwa mitandaoni aziona kumechangamka. Sasa Harmonize amemchana Diamond. Amemchanaje? Nisikilize hapa. Ameandika hivi. Kwanza ameposti ile posti ya Diamond aliyopost na kutumia wimbo wa IBRAAH, kisha kaandika asiyekubali kupitwa. Sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatae vipi king'ang'aa kama hakulipwa 600 milioni vile. Kwamba Diamond Platnumz alivyo ni kama hakulipwa milioni 600 vile. Okay, akasema kwamba hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend. Akaweka emoji za kucheka. So hapa amemchana Diamond kwamba ile chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend. Kwamba hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, anamuita mwimbaji wa nyimbo za Kiswahili kwamba Swahili Singer. To be honest, ujumbe wake kuna namna kama siuelewi hivi. Ila mambo ndo kama yalivyo, na kesho saa 2 asubuhi wameitwa Harmonize, I mean sio Diamond, kumradhi. Diamond hahusiki kabisa kwenye hili, yeye ameposti tu wimbo wa IBRAAH copy and paste. Lakini Harmonize pamoja na IBRAAH wameitwa BASATA, so nadhani suluhisho litaenda kupatikana huko. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.